Kijana amechanganyikiwa akili akaona acha tuite aje share na sisi. Kwa hiyo Toncho ndo amefanya hayo mambo.
Of course ni yeye.
Na kaka zake wanasemaje, walikutukana au walikuwa na support?
Kaka yake mmoja ndo alikuwa ananitukana kupandisha mambo ya ovyo.
Nani huyo? Huyo nani, Harmonize?
Sijui kama ndo Harmonize.
Si huyu huyu ambaye anajiita Konde?
I don't know. I don't know. Ila nimemtaja kaka yake fulani ambaye nakuaga naheshimiana naye.
Nani vipi ni Bunge?
Bunge nimemtaja.
Ndo aliokuwa na charuka sana.
No, no, yule ni mtu ambaye amejielewa sana.
Basi huyo nimeshamjua ni kaka yake nani ambaye alikuwa anacharuka.
Bunge ni mtu ambaye amejielewa sana. Unaona?
Najua hivyo. Kwa hiyo aliyokuwa anacharuka ni Yoya.
Kwa akawa anaongea mambo mengine si so mengine sana kuyaongea, lakini tuko hapa sote ni vijana
Ishajulikana bana. Ya shiti. Na ilikuwaje mpaka ufike kwa Toncho?
bro. Ni kama nilivyoelezea mwanzo, nilikosa sapoti ya rafiki yangu ambaye yupo na gari yangu. Mimi sitembezi, naweza nikaruhusiwa mwezi wa tatu kwa sababu nilipataga ajali mimi ya nikazuiwa kutembeza.
Ukazuia kutembeza.
So mke wangu alikuwaga yupo huko
Kama mkubwa.
kwa mama mkubwa ya ilikuwa mida ya jioni. Sasa huyo rafiki yangu akasema, kwa sababu na mimi nilikuwa huku, nikampigia simu, njoo nichukue mahali, napenda kwenda nyumbani.
Yeye mke wako na drive.
Mke wangu a drive, a drive ya akaja mpaka hapa akanichukua, akasema sasa na mimi na mipango yangu, labda nikufikishe ambako kuko ndugu yako ambaye ni mtoto wa mama mkubwa, nani yule brother nani no, Sadiki Sadimbuzi ya ya
Okay. Ukamwambia rafiki yako aje akuchukue mahali. Romeo. Sadiki. Sadiki, Sadi mbuzi. Yaani kuna Nyago mbuzi na kuna Sadiki mbuzi.
ya Sadimbuzi.
Okay.
Ikabidi anifikishe, akawa anasoma, tukakutana, ilikuwa Ustic ya tukakutana pale.
You stick. Okay.
Baada ya kukutana pale, tukawa tunaongea, yeye ule rafiki yangu akaniacha pale kwa sababu niliwakuta wapo genge lao, kundi lao na wenzao.
Ukisema kundi lao, ukisema nani genge lao, ina maana kundi ya mafia au?
No, so unajua hii ni tuseme ni lugha ambao vijana tunapenda kutumia, aiza watu wanapenda wako na marafiki zao pale, tuseme hivyo.
Okay, nimeelewa. Walikuwa na kunywa au?
Sijui, lakini hawakuwa kwenye hiyo session ya kunywa. Ikabidi aniache pale, akasema basi utatembea na ndugu yako, kwa sababu kwanza hiyo Jumamosi kesho yake tulikuwa na program ya kwenda Utah, kulikuwa nani Babema anasemaga alondo
Alondo, ukisema alondo namaanisha maneno ya Bokonda.
ya tunasemaga alondo, maneno ya kulikuwaga maneno ya Bokonda ya akasema kwa sababu naye alikuwa yupo kwenye program, akaniacha pale, so ikabidi tu tembee nao hivyo mpaka tukafikia huko kwao nani huyo mwanamke ya sasa ya ndo hivyo visanga, maybe huenda ningekaa huku yasingenikuta.
Ndio ulipokutana hivyo visanga.
Kwanza kuna kitu ambacho kiliwahi kilikuwa kinaanza kunigonga kabla nafikiria kutembea na wale marafiki kuwa nao pamoja, moyo wangu ni kama ulikuwa una sita hivi ya ulikuwa una sita, lakini yaliyonikuta tuseme ndo hayo. So uje uniaibishe uniambie mpaka wazazi wangu, mamangu ashaanza kuniona nategemea kijana yuko huku.
Okay, labda tuende kwenye pointi zaidi kubwa sana ili tuende kumalizia. Wewe unachotaka kuwafikishia salamu, nataka kuambia kitu gani cha mwisho ili waweze kujiepusha na kujitambua kwa hicho ambacho wao wamekifanya?
Kwanza ni haswaswa ushauri mwingi utaenda kwa kijana mwenzangu.
Yoya.
Ya, utaenda kwa kijana mwenzangu kwa sababu
Sasa ukisema kijana mwenzako ndo nani? Yoya au jeshi?
hata hivyo naweza nikasema ni kijana ila namzidi umri, ni kijana mwenzangu hivyo.
Ni kijana. Amna bana.
Mimi na miaka, usinione hivi, na miaka mingi no.
Wewe mbona umesema nakuzidia umri?
Mimi namzidi umri.
Okay, ndo kwa hiyo namaanisha Yoya.
Kwa hiyo vijana wote tusiwe tunakurupuka kwenye mambo fulani.
Ndugu yangu mbona unanikata kauli? Sasa mimi nakuulizia ni jeshi au nani ndio nataka kufikishia salamu hii.
Amna wote yani ambao
Familia nzima.
yani vijana yoyote yule ambaye ataangalia hii video Tusiwe tunakurupuka. Kwanza mwanaume ameumbiwa ni akili.
Ni akili, so mwili yani, au so mwendo au swaga.
Fikiri, shuhudia. No. Huwezi ukajiita mwanaume swaga uta nani ndugu?
Okay.
Shoga, yeah.
Watakutedede. Okay, okay, karibu sana ndugu yangu.
Kwa mwanaume ndio tuna sifa zetu zingine, lakini sio ujiangalie unakuta ushaanza mambo mengine. Kwa hiyo kijana yote usio unachukua maamuzi kurupuka, maana utaonekana kwenye kundi la wanawake. Kisa fulani, japokuwa ni dada yako anakuja anakuambia hivi, na wewe pale umepayuka kwa akili zako zilivyokuwa ndogo, unapayuka na kuanza kufika.
Kama minyoo
Imagine huenda vile vitu yule mtu hajakifanya aidha na afanani kukifanya, japokuwa anaweza akafanana kukifanya.
na fanani kukifanya.
Unauliza aiza, unamweka chini, ndugu yangu, imekuwaje sasa? Mbona tumefikiana huku ni kukoseana heshima? Huyu hapa ni kama dada yako na vile ambavyo tuko, kwa nini ufanye mambo kama haya? Unamwita huyo mtu anakusikiliza, unaona, na kile kitu imewekwa mpaka shuhuda, na wewe unasema unakurupuka, yule mtu yupo, shuhudia kwanza kile kitu. Simu nikafungua na password hiki na hiki, na wewe kama una akili za kike unapayuka, unaanza kusema hivi na hivi hivi na hivi. So ni kitu ambacho sio kizuri sana, ya sio kizuri. Kwa hiyo vijana tujifunze kuishi kama wanaume, japokuwa unaweza ukawa mwanaume kumbe ndani na roho na akili zako zikawa ni za kike.
Za finywa
Ya, kwa sababu mwanamke ndo mtu wa kwanza anakuaga na kurupuka kutenda maamuzi, lakini akishakaa akaja akajiuliza hayo mambo, anakuaga anakuja anafikiria, ah, kweli hapa nilikosea, baada ya kukaa. Lakini mwanaume upokea jambo kwa haraka, japokuwa ni emergency, lakini utulia ndani ya kifua chake, ndani ya moyo. Pia uwaza sasa. Baada ya kuwaza na kuchunguza, huyo mwanaume ndo utoa jibu na kutamka sasa kwenye kinywa, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sio muda ule unaambiwa hichi hichi na hichi, haya na ushuhuda, unakuja unaonyeshwa haya, kama ni kweli hichi hapa, angalia. Na tena unamkuta nipo na mke wangu kwenye call naongea, mke wangu anaanza kuuliza ni nini, mbona nasikia vurugo. Baada ya hapo nikamkata, nikasema haya, huyu hapa simu yangu hii hapa, password hii hapa, chukua. Unaanza kurupuka, unaanza kutukana mpaka watu.
au before washawahi kukufikiria wewe unatoka na dada yao. Na vipi mwanaume unakuwa na wivu na dada yako kweli inawezekana? Ndio najua una wivu unaweza kuwa nao ya dada yako ili asiharibikiwe maisha. Nikiangalia upande wa pili haitakiwi.
Sasa
Salamu yako ya mwisho kuwasalimia maadui zako unaweza ukawaambia nini ndugu yangu?
sio adui zangu. Kiufupi, kama ukiniona mimi ni adui yangu, I don't care, lakini ukweli usemwa, na mwanaume akwaje anakaa eti tuchukiane na fulani, tutakutana, tutasalimiana, tutafanya hivi, lakini nitakuchana ukweli kama ni ukweli, siwezi nikakuongopea. Na kama mtu atanichukulia mimi ni adui yake, ni sawa, ni sawa, hatuchangii mwanamke, hatuchangii nini, huenda ndo tunaweza tukafanya hichi, lakini ukiniona mimi ni adui yako ni sawa kwa upande wako, lakini mimi sitokuona kama adui yangu, kwa sababu mtu ambaye anakujaga kumsaidia mtu hapo maishani hajulikani.
Ajulikana.
Sasa kwa nini tuishi kwa chuki, tuishi kwa uadui? Hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho na salamu za mwisho ambazo naweza nikasema, tuache mambo ya kukurupuka. Fikiri, shuhudia, ndio utoe neno, sio unakurupuka na kuanza kumtusi mtu, kuanza kumwambia mtu fulani hivi na hivi hivi na hivi. Okay, tunaishi hapa kwenye duniani. Kwa hiyo fikiria kabla ya kutenda kitu. Kitu ambacho kiliniumiza mpaka nimeongea yote haya yamefika mpaka kwenye familia. Na familia wakawa wananihoji, nikawaeleza kama hivi ambavyo nimeeleza hapa.
Umeeleza kwenye interview.
Unaona? Alafu tena sio kwenye familia tu, mpaka kwenye kanisa langu mimi, Malkia wa Ubembe.
Unaosali yani.
Yamefika kwa kiongozi.
Mtu kama huyo si wa kumuua mtu kabisa. Huyo amekosa hata sumu ya kusema kama alikuwa na chuki na mimi, sijawahi kufanya naye chochote, japokuwa tulikuwa tunakaa kambini. Kuna baadhi ya story zipo hapo nyuma za zamani sana, mimi siwezi nikazisema, japokuwa huenda anaweza akakumbuka hayo, lakini mimi siwezi nikayasema mimi. Huenda akawa naishi na ile chuki ya stori za zamani mpaka kufikia hapa.
Sasa hivi nikuulize swali, huyo dada ambao unamsema wewe kuwa unamuona ni mzima kweli?
Ndugu yangu, ukisema hivyo utakuwa umekosea Mungu. Hakuna
Na nakuuliza, sijamaanisha mimi, nauliza wewe kama ndiyo ya ni mzima kweli?
unaniuliza mimi, mimi siwezi nikakosoa kiumbe ambacho Mungu ameumba.
Amekiumba.
Ya,
Kwa hiyo wewe unamuonaje yule dada?
yupo sawa na akili zake timamu.
Yupo sawa? Alichokosea ni hicho tu alichokuzingizia, yani tuseme.
Yaani ni kama aibu sasa mpaka kufika kwenye kanisa, mpaka kwa wazazi wangu.
Ai.
Sasa meji ni wazazi wangu waanze kufikiria.
Vipi, au kuhisi kama alikuwa amevuta kidogo bangi sijui?
Hajawahi kufanya mambo kama haya.
Hajawahi kufanya mambo kama Okay.
Ya, na ndio maana nimesema labda ni chuki zake binafsi za stori za nyuma huko.
Labda ushawahi
Ndugu zangu,
kupiga sijui voko pale.
mimi mwenyewe najielewa ndugu yangu.
Okay, naitwa Sadipa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea.
Siwezi nikafanya mambo kama haya.
So leo nilikuwa na kijana wangu napiga naye mastori na hisi amefunguka mengi. Mwenye maoni atayatoa na mwenye majibu yake na mwenye comment atatoa, nikiwa ndani ya iycsigntv.